Tupo msibani kama tulivyopokea taarifa ya msiba wa msanii mkongwe wa muziki wa Bongo Flava C PWAA. Tayari tumefika hapa msibani kwa ajili ya kukufahamisha na kukuletea update ya kile kinachoendelea, na tuko na mmoja ambaye ni ndugu ambaye atatueleza taarifa muhimu ambazo kama mtazamaji ulipaswa kuzifahamu. Kaka, pole na msiba.
Ya, shukran, shukran sana.
Unaitwa nani?
Murad.
Ni nani kwa asiyekufahamu?
Mi ni mdogo wake. Yeah, mi ni Yeah, mdogo wa marehemu, yeah.
Mdogo wa marehemu. Taarifa za msiba zimeshtua watu wengi sana. Labda ungetufahamisha marehemu alikuwa anaumwa toka lini na ilikuwaje?
Hakuwa anaumwa kwa muda mrefu. Ameumwa kama wiki mbili tu peke yake. Na katika hizo wiki mbili nadhani ilikuwa serious kabisa ni kama ni kuanzia Jumatano. Ndo hali ilibadilika, ikabidi tumkimbize Muhimbili. Yeah. Na baada ya kufika pale akafikia ICU moja kwa moja. Yeah, bahati mbaya pneumonia ilikuwa imemla sana, kwa hiyo ilibidi waanze kushughulika nayo moja kwa moja. Hali yake haikuwa nzuri. Yeah. Alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Yeah, na hata alivyoanza kuumwa alikuwa anasema anaumwa, anatumia tu dawa ile, lakini anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Lakini baadaye ndo kidogo hali ikabadilika. Ilipobadilika ndo ikabidi tumwaishe Muhimbili. Jumatano ndo hali yake ilibadilika. Jumatano usiku tukampeleka Muhimbili. Tunashukuru ametupokea vizuri pale. Lakini kutokana na hali yake ilivyokuwa, moja kwa moja wakampeleka ICU.
Hapa ni mtangazaji wa Clouds FM Mina Ali ambaye pia ameshiriki licha ya kuwa kama mtangazaji, lakini pia ni mtu ambaye amefika kwenye huu msiba. Mina, pole na msiba.
Asante, pole na wewe pia, ni msiba wa kila mtu. For as long as umekuwa kwenye hii tasnia na unafahamu mziki wa Tanzania, basi unajua historia imepoteza mtu leo. Kwa msiba ni mzito. Na kwenye mziki namna ambavyo namfahamu C PWAA, namfahamu tangu Park Lane, obviously kabla ya Park Lane, lakini vile vile baadaye alivyoamua, tulivyohisi kwamba okay, Park Lane imeisha, C PWAA hamna tena mchongo, labda atakuwa kimya, akarudi na Crunk, na ndio msanii ambaye ameintroduce mziki aina ya Crunk Afrika Mashariki, yeye akifanya pamoja na Lucci. So ni msanii ambaye alileta historia, alileta mabadiliko. Nilikuwa naongea na Lucci leo mapema na naambia pia walikuwa wanarekodi kwa ajili ya mwaka 2021 kuleta mziki wa aina nyingine tena. So alileta mziki wa aina tofauti na tuliupenda. So ni mtu ambaye nadhani anaenda down kwenye history ya mziki wa Tanzania and kama nchi tumepoteza. Nawapa pole, nawapa pole, nawaeleza hawako peke yao. Na hivyo ndo vitu ambavyo nimemweleza mama yake, nimepata nafasi ya kumuona leo. Hampo peke yenu, wote tumeumia, ni msiba wa tasnia, na inshallah tuko pamoja katika msiba huu mpaka unapoisha. Na niko hapa pia kuiwakilisha Clouds FM kwa sababu imekuwa namba moja kushika wasanii nchini Tanzania. So hii ni sehemu yetu, so tuko hapa kwa ajili ya kuwaonyesha pia familia, marafiki, jamaa, umoja wetu na wao siku zote kwenye msiba huu ambao unatugusa kabisa ya.